Swali lingine leo kwa mashekhe zetu, swali la tatu leo kwa mashekhe zetu, mnatuambia ya kwamba Masihi Dajjal mpaka saizi bado amefungwa. Tena wengi mkaenda mbali mkaambia Waislamu kwamba habari za Masihi Dajjal ni habari za ghaibu, kwa hivyo hazionekani. Eh? Sawa. Sasa basi, kwa mujibu wa hadithi ya Tamimu Dar na wenzake ni kwamba walifika sehemu fulani wakapigwa na kiwimbi wakaibuka katika moja ya kisiwa, na huko kwenye hicho kisiwa wakakutana na huyo Dajjal. Sasa tunaomba kufahamu mashehe zetu, ni kisiwa gani Tamimu Dar radhiallahu anhu na wenzake radhiallahu anhum waliibuka baada ya kupigwa na wimbi? Kile kisiwa kile ni kisiwa gani? Kile kisiwa kile kiko wapi? Lugha ya leo ni kisiwa gani? Tunaomba mtufahamishe mashehe zetu, kile kisiwa ni kisiwa gani? Tunayo Qur'ani ambayo ni musaddiqu, inasadikisha mambo tuliyokuwa nayo sisi na mambo yajayo na mambo yaliyopita. Kila kitu kwenye Qur'ani kimebainishwa. Tupatieni jawabu, kile kisiwa ni kisiwa gani kwa leo, ili watu waweze kuelewa. Hali kadhalika mnaposema Dajjal bado hajafunguliwa mpaka saizi, tukumbuke baada ya Tamimu Dar na wenzake kuweza kupigwa na wimbi kuibuka katika kile kisiwa, walijiwa na jasusi pale. Yule jasusi akawapeleka katika makazi ya mtawala wa kile kisiwa, ambako baadaye aligundulika yule mtawala ni Dajjal mwenyewe. Dajjal alikuwa anawauliza kina Tamimu Dar baadhi ya maswali, akawaambia ya kwamba nipeni habari kuhusiana na mtume asiyejua kusoma, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndio basi akamwambia yule yupo ameshatuletea hizi neema hii ya Uislamu na kadhalika. Akasema basi ole wenu yule ambaye atamfuata huyo basi amesalimika, lakini yule ambaye hatamfuata huyo amepotea. Akaambia tena nipeni habari za miji miwili mitukufu. Akaambia ile Maka na Madina ndiyo yes. Basi mimi nitakapofunguliwa nitaenda dunia nzima, nitakanyaga dunia nzima, lakini kwenye hiyo miji miwili mitukufu siwezi kuingia. Akaambia nipeni habari za Bukhairati Tabai, si mnaona kuna maji pale? Akaambia naam, tunaona kuna maji pale. Mimi nitakapotoka nitayakausha yale maji. Nipeni habari za mitende ya Baisan, Jordan huko. Nipeni habari za mitende ya kule hiyo hapo Baisan. Si mnaona kuna kumeshamiri mitende kule? Naam. Akaambia mimi nitakapotoka ile mitende nitaimaliza, taua. Sasa basi maswali yanakuja kama hivi. Dajjal kasema atakapotoka ataikausha Bukhaira Tabari, na leo tunaona Bukhaira Tabari imeweza kukauka. Dajjal kasema atakapofunguliwa tu ataikausha mitende ya Jordan, na leo duniani wakati tulionao zao la mitende katika nchi ya Jordan limezorota. Leo mitende hai, yani fuatilia hata wewe. Jordan ilikuwa ni nchi ambayo ina mitende mingi, ni nchi ambayo ilikuwa inasifika na zao la tende, lakini leo tende zimekuwa Jordan ni hafifu, hakuna tende tena. Ahadi ya Dajjal imetimia. Nyinyi mnatuambiaje kwamba Dajjal kafungwa, na kati ahadi zake alizoahidi zimeshatekelezeka tayari? Swali letu mashehe mwisho, ni wapi Dajjal kafungwa ikiwa bado hajafunguliwa? Yupo wapi saizi ikiwa bado kafungwa? Yuko sehemu gani? Hii ndio swali langu kwa mashehe. Tunasubiria majibu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.